Leo napenda nikukumbushe madaktari wawili wakubwa ambao wanaweza kukusaidia kuweza kukutibia maradhi mbalimbali yanayokusumbua kwenye maisha yako. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuniona, kwa majina naitwa Rashidi Francis Kihwelo. Mimi ni tabibu wa tiba asili na ninapatikana Mbezi kwa Msuguli jijini Dar es Salaam. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Sifa nzuri ya daktari ambayo anaweza kukusaidia kuweza kujitibia maradhi ambayo yanakukabili ni anatakiwa awe anakufahamu vizuri nje ndani. Sawa sawa, awe anakufahamu vizuri na awe anafahamu vizuri tatizo linalokukabili. Huyo ni daktari anayeweza kukusaidia vizuri sana. Sasa daktari wa kwanza ambaye anakufahamu vizuri nje ndani na anafahamu vizuri matatizo ambayo unayapitia anaitwa Mungu. Sasa huyo Mungu aliyekuumba wewe ni daktari mzuri sana kwako, kwa sababu ndiye aliyekuumba wewe, ndiye aliyekutengeneza, lakini vile vile ndio anajua alikutuma hapa duniani uje ufanye nini. Kwa hiyo unapokumbana na changamoto yoyote, rudi kwake, muulize yeye, Baba, nimekutana na hii changamoto, nifanye nini hapa? Atakwambia hapo fanya hivi na hivi na hivi na hivi, hapo fanya hivi hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Nafikiri umeshanunua bidhaa kadhaa, sawa sawa, labda mashine fulani, labda chochote. Unakuta kule ndani kuna kitu kinaitwa user guide au manyo wengine mnasema, kwa ajili ya kukuongoza we mtumiaji jinsi ya kukitumia hicho kitu. Sawa sawa, hiyo user guide huwa inakuwa imeandikwa na yule aliyetengeneza hicho kifaa kukuelekeza wewe jinsi ya kukitumia kadri ambavyo yeye alikuwa ametegemea kitumike. Sasa aliyekutengeneza wewe ni Mungu. Ukipata changamoto yoyote, rudi kwake, muulize yeye, kwa baba, hapa nimekwama, inakuwaje hapa? Atakukwamua kwa sababu yeye anakufahamu vizuri. Na kuna baadhi ya mambo huwa unahisi ni matatizo, lakini kumbe yeye ameweka ndio madaraja ya kukuvusha kutoka hapa kukupeleka sehemu nyingine. Hayo hayo unayohisi ni matatizo, huwa nasema matatizo ni mazuri. Sawa sawa, kwa sababu unakuta kuna jambo fulani liliinuka, kumbe lile jambo limekuja kukuzuia usifanye kitu fulani. Ungefanya hiki kitu huku, ungepata madhara makubwa sana. Sasa unakuta ulipata tatizo likawa ni kama kizuizi cha kwako usifanye jambo fulani ambalo lingekudhuru. Kumbe matatizo ni mazuri, na Mungu huinua baadhi ya matatizo, changamoto kadhaa, ili kutulinda, ili kutufanya tutulie, ili kutufanya tusio waovyo. Anatuinulia matatizo. Kwa hiyo ukiwa na tatizo, muombe Mungu alafu akupe guide vizuri kuwa hilo tatizo kwa nini limeinuka na ufanye nini kuweza kuliondoa. Sasa Mungu husema na wewe kupitia nafsi yako. Nafikiri kwa wale ambao mnamuomba Mungu huwa unaona nafsi inaanza kukwambia fanya hiki. Ni kama nafsi inakushurutisha kabisa, fanya hivi, pita hapa, nenda kamuone fulani, huyo fulani atakusaidia. Ni Mungu ameweka huo uwezo ndani yetu, lakini tunatakiwa kumuomba ili atukumbushe kuwa tunatakiwa tufanye nini. Jambo la pili au daktari wa pili mzuri sana ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unajua changamoto zako vizuri, ndio unajielewa vizuri. Hayo maumivu wewe ndio unayajua vizuri. Huo ugonjwa ulianzaje, ukoje na mpaka sasa umefika wapi? Wewe ndio unajielewa vizuri kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo wewe ukipewa maarifa kidogo tu unaweza kujitatulia hizo changamoto vizuri kabisa kuliko mtu mwingine yeyote ambaye hakufahamu vizuri. Sasa shida ni kwamba tunaamini zaidi watu wengine kuliko sisi wenyewe. Sasa yani wewe unajifahamu vizuri unajidharau, afu naamini yani top 10 atakuwa anaweza zaidi. Yeah. Hapana, mimi nina maarifa kidogo sana ambayo yanaweza kukuamsha. Sasa lakini wewe ndio unajifahamu vizuri zaidi. Kwa hiyo chukua maarifa kidogo hayo unayoyapata kwa top 10, changanya na yale ambayo wewe unayo ndani yako, muombe huyo tabibu mkuu Mungu, hakika utaona changamoto imesepa. Sasa lakini usijidharau wewe ukamwamini top 10 peke yake, mambo hayawezekani. Kuna wengine mmekuwa mnahangaika dawa huku na kule huku na kule, mnafikiri dawa ndio zitawatoa. Hapana, tangulizeni tabibu mkuu. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nasema hapa Kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu yeye ndio tabibu mkuu, yeye ndio anajua kwa nini unapitia hizo changamoto, lakini kutoka kwake akakuletea huo uwezo wewe. Sawa sawa, jiamini wewe, amini kile unachoenda kukifanya, baadaye utaona mambo yote yamekaa vizuri sana. Na ndio maana nimewaandikieni kitabu cha Tiba Asilia. Huko ndani nimefundisha jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 75 kwa kutumia vitu mbalimbali vinavyokuzunguka hapo nyumbani. Ukiona tu nina UTI kwenye kitabu nimeshakuandikia fanya hivi na hivi. Kwa hiyo amini yale ambayo nimekuambia, yatumie vizuri, jiamini we mwenyewe, mtegemee Mungu, utaona mambo yamekwisha kabisa. Ikiwa unatamani kupata hiki kitabu, unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Kitabu hiki kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu, na kitabu hiki ni soft copy, utakipokea kwenye simu yako au kwenye email yako. Wewe lipia hiyo shilingi 5,000 kwenye hiyo namba, nitakutumia kitabu chako. Hakika naamini ukikisoma vizuri, ukaelewa mashauri niliyokuwekea huko ndani, mambo ni hapa. Ukipata tatizo tu unaligonga, ukipata hili kule, ukiona na ndugu yako utajua hapa nimwambie afanye hiki na hiki na hiki. Utaweza kuokoa ndugu, jamaa na rafiki yako kupitia maarifa ambayo utakuwa umeyapata huko ndani yako, kupitia uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, lakini tukimtegemea Mungu. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri sana. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.